Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Nguvu ya kijeshi ya taifa la Urusi ilionekana kuwa kubwa sana dhidi ya jeshi la Ukraine, hasa katika vita inayoendelea wakati huu. Kwa kila ambacho kinazidi kuonekana ni kwamba Rais Vladimir Putin anazidi kutengeneza mipango mikakati ya kufanya mashambulizi katika taifa la Ukraine ili kufikia malengo ya kile ambacho anakihitaji. Mara nyingi kumekuwa kukionekana hasa pingamizi la mashambulizi ambayo anayafanya katika taifa hilo kutoka katika mataifa ya Magharibi, lakini pia na mataifa ya Ulaya, lakini hakuwahi kusita kuweza kufanya kile ambacho anakihitaji na mpaka sasa hivi bado iko hivyo. Lakini kwa kile ambacho kimekuwa kikionekana ni silaha nyingi ambazo zimekuwa zikitoka katika mataifa ya Magharibi hasa Marekani, lakini pia Ulaya, yakitoa sapoti kwa taifa la Ukraine ili liweze kupambana dhidi ya adui yake ambaye anaitwa Russia. Taifa la Ukraine nalo limezidi kuonyesha namna ambavyo linazidi kutamani kuendelea na vita hivi ambavyo mpaka sasa hivi vinaonekana kuwa na sintofahamu ambayo sio ya kawaida. Rais Volodymyr Zelensky mpaka sasa hivi mnamo tarehe hii ya 8 ya mwezi wa 11 mwaka 2022 amepokea silaha kutoka katika taifa la Marekani zinazoitwa NASAMS ili kupambana na majeshi ya Urusi yaliyoko katika taifa hilo. Asante sana kwa kuchagua media hii. Mimi naitwa Mr. Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.